Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-kafirun walau kariha al-mushrikun. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa ja'ala minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathira wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ayyuhal mu'minun ittaqullaha haqqa tuqatihi. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani. Nikianza na aya ambazo zina ujumbe mzito kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, zikihusia waumini wamche Allah Subhanahu wa Ta'ala, wamuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala ukweli wa kumwogopa, lakini wasife Waislamu hao isipokuwa wafe katika mila ya Uislamu. Kufa katika mila ya Uislamu ni matarajio mazuri mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kinyume chake basi kutokufa katika mila ya Uislamu maana yake ni kupata hasara mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kufa katika mila ya Uislamu, Mwenyezi Mungu anatusisitiza kwamba Uislamu ndio dini ya maumbile. Watu wafie katika hiyo mila ya Uislamu. Kufa katika mila ya Uislamu ni bora, na kufa nje ya mila ya Uislamu maana yake ni kupata hasara mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya ya ufunguzi wetu wa hutuba, Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida, enyi waumini muogopeni Allah Subhanahu wa Ta'ala ukweli wa kumwogopa, mcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala ukweli wa kumcha Allah. Wa qulu qawlan sadida, na Waislamu kuweni wa kweli. Waislamu wakiwa wa kweli, Mwenyezi Mungu anasema yuslihu lakum a'malakum, Mwenyezi Mungu atawafanyieni matendo yenu ya kidunia kuwa mazuri. Kinyume chake basi, kama watu hawapokuwa wa kweli, ina maana matendo yao ya kidunia yatakuwa yanaharibika. Lakini pia Mwenyezi Mungu anasema katika swala la ukweli, kama watu watakuwa wa kweli, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wayaghfir lakum dhunubakum, na Mwenyezi Mungu yuko tayari kuwasamehe madhambi yenu. Ndugu zangu Waislamu, tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala ukweli wa kumcha. Ndugu zangu Waislamu, Ijumaa iliyopita tulizungumzia madhara ya pombe. Ijumaa iliyopita tulizungumzia madhara ya pombe, lakini pia tukaona kwamba pombe kwa njia yoyote ile ni haramu, na nikasema kwamba hata kama itawekwa mabango mji mzima, Dar es Salaam nzima, ikawa imewekewa mabango pombe kwa kusema ni halali, lakini Mwenyezi Mungu anasema haramu. Na tukasema pombe hii hata kama itapikwa iwe hadharani au kifichoni, pombe hii itakuwa haramu. Pombe hii iwe inalipwa ushuru, hailipiwi ushuru, hii pombe itakuwa ni haramu.
Lakini pia nikazungumza hata zile pombe ambazo zinafichwa kifichoni, hizi zinasema ni haramu kwa sababu hazilipiwi ushuru. Lakini zile pombe ambazo zinalipiwa ushuru, zile pombe zinatamkwa ndiyo halali. Lakini tunasema pombe kwa njia yoyote ile itabaki ni haramu. Pombe ni haramu na itabaki ni haramu. Hii Ijumaa iliyopita nadhani nilikuwa nazungumzia madhara ya pombe, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema kwamba hata hiyo pombe ikiwa inauzwa watu wakapata faida, lakini adhabu yake kwa Allah ni kali mno kuliko faida inayopatikana katika pombe. Hii ilikuwa ni hutuba ambayo ya Ijumaa iliyopita. Ndugu zangu Waislamu, hutuba ya leo tutaangalia kitu kinachoitwa wujubu shukra. Leo tutaangalia wajibu wa kumshukuru Allah. Hii hutuba nimeiandaa kwa sababu zifuatazo. Ikifika mahala umma hawana kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na neema ambazo Allah anazitoa kwa wanadamu na wakafikia hawana shukurani, maana yake kuto kumshukuru Allah, basi kitakachokuja mbele yake ni adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana hiyo basi leo tutaelezea nafasi ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokana na neema anazotugea. Na mara nyingi Allah anapotoa neema, basi wanadamu hulewa kwa neema hizo mpaka kufikia mara kujisahau na kumkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa leo nimwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokana na hutuba hii tuweze kusikiliza vizuri ndani ya neema ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekadiria kwa wanadamu. Na tunaposema kitu neema au kipawa, maana yake hiki mtoaji ni Allah Subhanahu wa Ta'ala humkadiria mwanadamu. Sasa kipawa hicho alichopewa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hata kama amesoma kiwango gani, lakini ajue kwamba elimu yake amewezeshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pia katika swala la ilmu, kama Allah Subhanahu wa Ta'ala amekugea, pia tunasema hicho ni kipawa. Lakini pia kipawa kingine ambacho Allah ametoa kwa wanadamu ni uelewa. Uelewa pia ni kipawa, kwa sababu wanadamu hawako level moja ya kuelewa. Wengine wanaelewa zaidi, lakini wengine wanaelewa katikati, na wengine hawaelewi kabisa. Hivi vyote ni vipawa ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweza kutoa kwa wanadamu. Lakini vipawa vingine Allah Subhanahu wa Ta'ala ameruzuku watoto. Watoto pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pia tunasema kwamba watoto nao pia ni riski, na inatakiwa pia mwanadamu amshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokana na hao watoto waliowagea. Kwa sababu gani? Kuna baadhi ya watu vipawa hivi hawakupewa na wanatafuta watoto usiku na mchana, lakini neema hiyo wao hawana. Wewe Mwenyezi Mungu amekujalia, basi hicho ni kipawa pia, umshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hutuba itakuwa na unwani mbili: kumshukuru Allah na kumkufuru Allah. Ndugu zangu Waislamu, nikinukuu maneno yaliyomo katika surati Bakara 153, surati Bakara, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fadhukuruni. Mwenyezi Mungu anatuambia tumkumbuke Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, adhkurukum, na tumtaje sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini washukuru li, Mwenyezi Mungu anasema munishukuru mimi, wala takfurun, wala msinikufuru. Haya maneno yanapatikana katika surati Bakara, na hapa ndo tutaanzia katika jambo zima la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, katika dunia hii, kabla sijawagusa ummati Muhammad, kwanza niende katika nyimati zilizopita katika swala hili la kushukuru leo, ambapo kuna baadhi ya watu wanashukuru neema ya Allah na kuna baadhi ya watu hawashukuru. Sasa kabla sijaugusa ummati Muhammad, hebu nihame katika nyimati zilizopita katika swala la shukurani. Wao hawakumshukuru Mwenyezi Mungu, Nini Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwafanya? Tukija katika Bani Israil, Bani Israil ni umma au watu waliopewa neema kubwa sana. Allah Subhanahu wa Ta'ala Bani Israil amewapa neema kubwa. Taifa hili limepewa akili za hali ya juu na teknolojia yao ilikuwa kubwa tokea zamani, na mpaka leo tunaposema Bani Israil ndio wanaongoza dunia kwa teknoloji ambayo ya hali ya juu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaambia Bani Israil, ya Bani Israil, enyi Bani Israil au wana wa Israil, udhukuru ni'mati allati an'amtu alaikum, kumbukeni neema nilizowagea juu yenu, nimewapa neema kubwa mno. Lakini Mwenyezi Mungu anasema wa anni fadhaltukum, na mkinishukuru ala alalamin, basi muwe mnanishukuru kutokana na zile neema ambazo nilizowapa. Bani Israili ndo watu wa kwanza kupewa neema kubwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Neema yao waliopewa ni ipi Bani Israili? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuelezea tena katika surati Bakara. Mwenyezi Mungu anawaelezea Bani Israili kwa kusema, wa idh qultum ya Musa, na pindi Musa alipoambiwa na watu wake, lan nasbiri ala taami wahidi, hatutokuwa tayari kusubiri chakula kimoja. Fad'u lana rabbaka, muombe Mola wako. Hawa ni Bani Israili wanamwambia Musa kwamba hatuko tayari kusubiri chakula kimoja. Fad'u lana rabbaka, muombe Mola wako. Yani wao si Mola wao. Mola wako huyo muombe, yukhrij lana mimma tumbitul ardu, atutolee vyakula vingine vinavyotoka katika ardhi kama mboga mboga na vyakula vingine ambavyo vinavyotoka katika ardhi, lakini hatuko tayari kuweza kula chakula kimoja. Ndugu zangu Waislamu, hawa Bani Israili mpaka wanafikia wanamwambia Musa amuombe Mola wake awabadilishie chakula. Kwani tukirejea hawa walikuwa wanakula chakula gani mpaka wanaomba wabadilishiwe chakula? Ndugu zangu, katika Bani Israili wao ndio watu wa kwanza kula chakula cha peponi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, chakula chao Bani Israili kilikuwa kinatoka peponi, kinaletwa chakula hiki wanakula bila ya kufanya kazi ya aina yoyote, chakula ambacho hawakitolei jasho, wanakula chakula hiki asubuhi na jioni. Lakini wakaona kwamba kile kinachotolewa kile chakula wao wanaona bado, kwa hiyo wanaomba chakula kingine. Iki chakula walikuwa na kila, lakini nafasi ya kushukuru kwa Allah ilikuwa hakuna. Kwa hiyo bado kushukuru hakupo, na bado anamwambia Musa amwelekee Allah awabadilishie chakula. Ndugu zangu Waislamu, baada ya hawa Bani Israili kumwambia Musa muombe Allah abadilishe mfumo wa chakula, Musa alayhi salam akamwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumwambia kwamba waja wako wanahitaji wabadilishiwe chakula. Wakati chakula hiki kwa mara kwanza wanakula hakina mkataba wa aina yoyote, wao wanakula tu. Lakini baada ya kusema maneno haya, Allah akamwambia Musa kwamba chakula kingine sitoteremsha, na wakizidi kukufuru basi nitateremsha adhabu. Mwenyezi Mungu akuteremsha chakula. Wakakaa kwa muda mfupi sasa, chakula hakiji, njaa zinawauma. Wakamwelekea tena Musa, mwambie Mwenyezi Mungu atuteremshe chakula, hatutosema tena chakula kingine.
Kwa sababu walikuwa hawajui thamani ya chakula, kwa sababu wanakula. Sasa baada ya kuondoka kile chakula, sasa Allah hakuteremsha, wanamwelekea tena Musa kumwambia kwamba mwambie Mungu wako atuteremshie tena chakula. Mwenyezi Mungu akamwambia Musa, nashusha chakula tena, lakini atakayekufuru basi atapata adhabu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha chakula, kilikuwa kinashuka, wanakula pasi na kutolea jasho kwa chochote. Wakawa wanakula kile chakula, wakarudia tena tamko tena lingine, mwambie Mola wako atushushie chakula kingine. Allah akasema, kumbe hawa wananichezea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sasa chakula hakikuteremka tena. Baada ya kutokuteremka chakula, hawa Bani Israeli sasa wakaanza kulima kile chakula, kwa sababu chakula kilikuwa kinashuka pasi na utaratibu aina wote. Lakini baada ya kumwambia Mwenyezi Mungu awabadilishie, Mungu akasema mimi sibadilishi chakula. Lakini wakarudia tena kumwomba Mungu, anataka kile chakula walichokikataa. Mungu akasema sasa nikiteremsha tena, atakayekufuru atapata adhabu. Chakula kikuteremshwa tena, kwa hiyo wakawa sasa wanalima. Na walipolima, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawajalia wakapata chakula. Sasa baada ya kupata chakula, Mwenyezi Mungu akaahidi kwamba yoyote atakayekufuru atapata adhabu. Adhabu iliyoshushwa, ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema 133 Surat Al-A'raf. Hii ndio adhabu aliyotoa kwa wale ambao wamkufuru Mwenyezi Mungu kwa chakula ambacho kinatolewa, wao hawafanyi kazi yoyote, kazi yao ni kula, lakini hawakumshukuru Mungu na wakaendelea kumkufuru Mwenyezi Mungu. Anasema baada ya kumkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anasema fa arsalna alaihim tufan, Mwenyezi Mungu akaleta tufani. Na hili tufani katika zile nchi ambazo mabara ya Ulaya, ukisema tufani wao wanaelewa vizuri, lakini hii tufani kwa kipindi kile Qur'ani ilikuwa inaita tufani, lakini kwa sasa hivi nikitaja tsunami nadhani watu watakuwa wameelewa vizuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha tsunami, na tsunami kutoka mlipuko kwenye bahari na yale maji kusambaa kuwafata watu na kuwaua, ndiyo maana ya tsunami. Katika mwaka 2000 sikosei 16 17 au 2010 nadhani, tufani ilitokea sehemu baada ya wazungu kuweza kufanya starehe katika fukwe za bahari. Mwenyezi Mungu akatengeneza ile tufani ikaja kuwaua watu baadhi ya wale ambao walikuwa wanacheza katika fukwe za bahari. Lakini wanasema kwamba ile tufani wakati inatokea, wazungu wakifanya starehe katika fukwe za bahari, wanyama walikuwepo eneo lile, lakini ule upepo jinsi ulivyokuwa unakuja, wanyama walianza kukimbia kabla ya binadamu. Yaani binadamu alivuta harufu kwa kuona kwamba hii hewa sio hewa ya kawaida, ni hewa ya adhabu. Wanyama walikimbia, lakini binadamu wakawa wanaendelea. Matokeo yake Mwenyezi Mungu akaleta tsunami likaja kuwaua baadhi ya watu. Kwa hiyo tufani maana yake ni mlipuko unatoka katika bahari, yale maji yanatembea kwa kasi mno na kuja kuwaua watu. Sasa tufani hii ilishushwa katika umma wa Nabii Musa alayhi salam kwa wale ambao walompinga Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia Mwenyezi Mungu adhabu nyingine alileta waljarade na nzige. Nzige, ndugu zangu Waislamu, ukiona wanashuka mashambani nzige, ujue kuna makosa yamefanywa na binadamu. Mwenyezi Mungu analeta hawa wadudu kwa ajili ya kushambulia kile chakula. Kwa hiyo wadudu hawa waliteremka nzige kwa ajili ya kushambulia. Lakini pia walkumala ni wadudu aina chawa. Watu wa kwanza kupata chawa ni Bani Israeli. Mwenyezi Mungu alileta wadudu hawa, na riwaya zinasema kila mtu, wale ambao walimkufuru Mwenyezi Mungu walikuwa na majorite ya chawa katika nguo zao. Lakini pia Mwenyezi Mungu atengeneza wadudu ambao wanaitwa wadhafadia. Wadhafadia Ni wadudu hawa chura. Sasa hawa chura walikuwa wanatoka kwa mfumo gani? Kile chakula ambacho alichokilima na waliweka kwenye magala, kwanza kile chakula kilikuwa kinashambuliwa na wadudu, lakini pia kile chakula wale waliobahatika kuweza kukiandaa kile chakula kwa ajili ya kula, akikamata mkono mtu chakula kuweka mdomoni, kabla hajaweka anatoka chura anakimbia. Hali ilikuwa ni ngumu sana na watu walikuwa katika hofu kubwa, lakini sababu kubwa walimkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia Mwenyezi Mungu adhabu nyingine alileta wa damu, maji yale mito alibadilisha ikawa damu. Watu maji walikuwa wanayaogopa kunywa kwa sababu yale maji yamegeuka damu, lakini pia yalikuwa na harufu kali. Hawa wote ni Bani Israel kwa sababu walimpinga Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema ayati mufassilat, hizi zote ni alama ambazo kwa watu wenye akili kwamba kujua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwingi wa kuadhibu. Adhabu hizi alizotoa wadudu hawa, machura hawa na kuwaletea sanamu, Mwenyezi Mungu anatufani. Mwenyezi Mungu anasema haya yote ni alama zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kujua kwamba Allah ni yuko. Fastakibaru, wakafanya kiburi cha hali ya juu, wakanu qauma mujrimin, na walikuwa watu waovu. Ndugu zangu Waislamu, tunaposema Bani Israil, Qur'ani nzima aya nyingi sana zimeelezea Bani Israil kutokana na kiburi walichokuwa nacho. Watu hawa walifikia mahala kumwambia Musa kwamba hatutoweza kukuamini mpaka Mungu tumuone kwa wazi. Bani Israili walitamka hilo kumwambia Musa, sisi tutamwabudu Mungu, lakini tunataka huyu Mungu tumuone kwa wazi. Mwenyezi Mungu baada ya kuwasikia waja wake wakisema maneno kama hayo, wanahitaji wamuone, Mwenyezi Mungu aliutoa mlima ule ukawa unaning'inia karibu yao. Lakini baada ya kuona huu mlima wakamwambia Musa, ewe Musa, mwambie Mola wako auondoe huu mlima, tutakuamini. Alipouondoa Mungu ule mlima, wakasema man ashaddu quwa, wakanyosha mkono kwa kusema man ashaddu quwa minna, ni nani mwenye nguvu zaidi ya sisi? Hapo baada ya kuondoka mlima, Mwenyezi Mungu akaondolea ile adhabu, lakini bila kumshukuru Mwenyezi Mungu wakanyosha mikono kwa kusema man ashaddu minna, nani mwenye nguvu kuliko sisi? Hawa ni Bani Israili. Ndugu zangu Waislamu, Hutuba yetu inaendelea kwa kusema kwamba swala la kumshukuru Mwenyezi Mungu ni jambo la muhimu sana, na inapofikia watu hawana shukurani, neema Allah kaileta na watu hawakumshukuru Mwenyezi Mungu, basi watu hawa watakuwa wanaishi maisha ya adhabu. Na tunaposema adhabu, Mwenyezi Mungu anaweza akatoa adhabu tofauti tofauti. Mfano, nikikumbusha nyuma, Mwenyezi Mungu alituletea maradhi yanayoitwa korona. Maradhi ya korona yote ni adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maradhi yale ilifikia mahala watu kuwa na hofu kubwa. Akitokea mgonjwa hapo watu wote wana hofu. Mtu akiingia msikitini akipiga chafya, basi yule alokaa naye karibuni anasogea. Hizi zote ni aina ya adhabu baada ya watu kufikia kuto kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema anapoondoa maradhi haya, kwanza wanatakiwa watu wamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maradhi yote yakiingia na Allah akiyatoa, basi wanadamu wanatakiwa wamshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hiyo ambayo aliingiza, lakini Mwenyezi Mungu akaitoa. Watu hawa wakaendelea na kiburi. Mwenyezi Mungu anaelezea 136 Surat Araf. Mwenyezi Mungu anasema fa antakamna minhum fa agharakna fil yami biannahum kanu biayatina wa kanu anha ghafilin. Watu hawa Mwenyezi Mungu anasema aliwaletea adhabu, na adhabu hii fa agharaknahum fil yami, akawaangamiza kwenye maji. Watu hawa ambao wenye viburi katika Bani Israeli waliadhibiwa na maji. Lakini hawa wakati wanaadhibiwa, baadhi yao walimkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini nafasi ikawa ndogo. Lakini hata Firauni mwenyewe na yeye alimkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini Mwenyezi Mungu aliikataa toba yake. Kwa maana hiyo, ndugu zangu Waislamu, vipawa tulivyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala tumshukuru Mwenyezi Mungu wala tusikufuru, kwa sababu kukufuru Basi tunatafuta adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, haya yalitokea katika nyimati zilizopita. Walimkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwaadhibu. Lakini pia sehemu nyingine ambayo Mwenyezi Mungu alishusha neema na pia Mwenyezi Mungu aliwaadhibu katika nchi inayoitwa Sabai. Nchi ya Sabai hivi sasa inaitwa Yemen. Yemen, nchi ile ilikuwa na histori ambayo histori yake neema ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala alishusha ya matunda. Yemen ilikuwa Mwenyezi Mungu ameijalia kwamba kilimo chao cha matunda, Mwenyezi Mungu alifanyisha ile ardhi ilikuwa na matunda mengi mno. Lakini Mwenyezi Mungu aliwaambia kuleni matunda hayo, lakini mnishukuru. Lakini hawa hawakuweza kushukuru, wakaleta kiburi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kilimo mtu akilima kidogo lakini anapata matunda mengi mno. Mwenyezi Mungu akawaambia kulu min rizqi rabbikum, kuleni hiyo riziki Mwenyezi Mungu amewapa. Lakini hiyo riziki wakati mnakula, washkuru lahu baldatan tayyiba, mshukuruni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na hiyo neema ambayo alikupa ya matunda. Wa rabbu ghafur, lakini pia nyinyi kama wanadamu mnapokosea basi mumwelekee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakawa wanakula matunda lakini kumshukuru Mungu hawamshukuru, wanakula chakula wanaendelea kukufuru. Mwenyezi Mungu anasema katika aya nyingine, aya 16 anasema fa'aradu, wakaacha kumshukuru Mungu na wakampinga Mwenyezi Mungu. Fa arsalna alaihim saila la'admi, Mwenyezi Mungu akabadilisha sasa ile miti akaibadilisha, anasema wabadalnahum bijannataini jannataini, akabadilisha zile bustani za kuliani na kushotoni ambazo zimefurika matunda. Mwenyezi Mungu anasema dhawata ukuli khamtin, akabadilisha sasa yale matunda yalikuwa ni matamu yakabadilika sasa yakawa ya uchungu. Anasema wa athira wa shay'in min sidrin qalil, na ile miti akaibadilisha mingine ikawa mivinje na mingine ikawa sidiri. Sidiri maana yake ni mikunazi, ile ikabadilika ikawa mikunazi. Kwa hiyo yale matunda sasa walikuwa na yala wakiona ladha tamu, lakini kwa kukufuru kwao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akabadilisha yale matunda yakawa ya uchungu. Lakini si hivyo, Mwenyezi Mungu anasema baada ya hiyo sasa akawaletea adhabu. Maneno haya Mwenyezi Mungu anasema katika sura Araf aya 18, anasema dhalika jazainahum bima kafaru wa hal najzi ila al-kufur. Mwenyezi Mungu anasema yale aliyoyafanyia watu wa sababu na kumshukuru Allah, anasema ile ni adhabu kwa wale ambao waliomkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana hiyo, ndugu zangu Waislamu, kama nilivyosema kabla hatujakwenda katika ummati Muhammad, tuangalie nyimati zilizopita kwamba Mungu alijalia watu kula chakula cha peponi, lakini bado watu walimkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa Muislamu yoyote, kwa Bani Israeli, sisi tunajifunza kwamba pepo aliyosema Allah ipo. Kama watu walikula chakula peponi, wewe leo ummati Muhammad tuna shaka na pepo, wakati watu walikula chakula cha peponi. Mashaka hapa yawe hayapo, kwa sababu kuna baadhi ya watu walikula chakula cha peponi. Kwa maana hiyo basi, Muislamu wa leo ummati Muhammad, fanya ibada kwa dhati, mche Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika swala la pepo hakuna mashaka, kwa sababu kile chakula kilichokuwa nakula Bani Israeli kilikuwa kinatoka peponi, na kile chakula sasa kilikuwa ili kijulikane kinashushwa chakula kwa mfumo gani, Mwenyezi Mungu alikuwa anatengeneza kama mfano wa wingu. Lile wingu ndio lilikuwa wakiangalia, wanajua sasa taimu ya kula ishafika, watu wanakusanyika sehemu moja, kile chakula wanakula, kisha hapo wanaondoka. Chakula kama kile kingekuja kwa sasa hivi hapa na maisha haya magumu, nadhani wale watu maskini wangekuwa na mshukuru Mwenyezi Mungu usiku na mchana. Lakini kwa sababu neema inapokuja huwezi ukajua faida ya neema mpaka Mwenyezi Mungu aweze kuitoa. Lakini wakati neema unayo unajisahau, ila Allah Subhanahu wa Ta'ala akitoa ile neema, sasa ndio utajua faida ya neema. Billahi minash shaitani rajim. Fadhkuruni adhkurukum washkuruli wala Wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.